Ebana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Mdau wangu wa Hot Chamber, hope uko poa. Anakualika kusogelea YouTube channel yako kwa karibu zaidi ili kujua ni kitu gani ambacho tumekuandalia kwa wakati na wasaa kama huu hapa. Tumekuwa tunakuhabarisha kwa vingi, tunakuburudisha kwa vingi, na vile tumekuwa tukikuelimisha kwa vingi, kwa sababu always wanasema habari zinatofautiana. Unaweza kupata habari kwa upande wako ikakuburudisha, kwa upande wa mtu mwingine ikamuelimisha, kwa upande wa mtu mwingine ikamfundisha, kutokana na maudhui wa hiyo habari kwamba iko vipi. Right now, I mean, nataka nimzungumzie Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa amemake more headlines sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini amekuwa ni so trending sana kwa ndani ya wiki hii, kwa sababu hata juzi hapa alikuwa na kikao cha waandishi wa habari na waandishi wa habari akazungumzwa mengi sana kuhusiana na Wasafi Festival, lakini akazungumzwa mengi sana kuhusiana na Zari. Kwenye interview yake aliongea mengi sana. Kuna maswali waandishi wa habari walikuwa wanamchokonoa chokonoa kuhusiana na mahusiano yake Zari, lakini na watoto wake. Kuna mengi sana alizungumza, lakini kuna kitu ambacho kimetufikia hivi punde na mimi sina budi kukugaia au kukupasha au kugawana na wewe huu ubuyu ambao umetufikia. Bana, hii ni kuhusiana na Diamond Platnumz bana kuahirisha show yake ambayo ilipangwa ifanyike hivi karibuni nchini Ethiopia. Hii ni taarifa mbaya kidogo tuliyopokea hivi punde. Diamond bana sasa hivi yuko katika harakati za kufanya show mbalimbali kama hivyo Wasafi Festival iko soon, yani inakaribia, muda si mrefu itaanza, ambayo itaanza tarehe 12 ya mwezi wa 7. Lakini vile vile kuna zile tour za nje ambazo huwa anafanya nchi za jirani, lakini vile vile huwa anafanya show na hata Ethiopia pia alipanga kufanya show. Sasa Ethiopia imekumbwa na majanga majanga mengi tu, unajua Ethiopia imekutana na majanga mengi, mfano ile ndege iliyoanguka, lakini vile vile last week, wiki iliyopita mkuu wa majeshi ya Ethiopia aliuawa kwa risasi, alilofanya kutoweka kwa amani fulani vina usalama wa kutosha nchini humo, na ndio sababu labda Diamond Platnumz ameamua kuahirisha show hiyo ambayo ingekuwa ifanyike huko nchini Ethiopia. Kuna ile ndege ambayo iliua watu wengi sana ilipata ajali. Sasa najua wengi sana tulisikia na wengi sana tulisikitika kwa namna moja au nyingine, lakini juzi kati hapa tukapata habari kwamba mkuu wa majeshi wa Ethiopia, yani mkuu wa majeshi amepigwa risasi. Just imagine. Kwa ni kwamba kama kuna matukio fulani hivi ya kukosesha amani na mambo mengine kama hayo, kitu kilichopelekea mpaka Diamond Platnumz kuahirisha hiyo show. Sasa sielewi inakuwaje kuwaje au ameipeleka lini, na ndio kama hivyo mwezi wa 7 yeye anakaribia kuanza hizi Wasafi tour zake, Wasafi Festival tour. Sasa tuelewi kama ameisogeza mbele hadi lini, mimi na natuelewi, ila kwenye Instagram page yake Diamond Platnumz ameandika vitu fulani hivi kuhusiana na hiyo issue. Ameandika, Gofer Afrobeat Festival in Addis, Ethiopia has been postponed till further notice due to the tragic incident that happened in Ethiopia. I send my deepest condolences at the affected families and to the people of Ethiopia. A new date shall be announced very soon. Kwamba ametuma salamu zake za pole, lakini vile vile na rambirambi katika familia ambazo zimekumbwa na majanga hayo, lakini vile vile na watu wote wa nchini Ethiopia. Na akasema kwamba tarehe ya tukio itatangazwa tena very soon, lakini ndio hivyo kwamba lile Afrobeat Festival ni Addis ambalo Ethiopia limestopishwa kidogo kutokana na mambo kama hayo hapo. So Diamond amesema hivyo, so watu ikapelekea kupata mashaka kidogo kwamba je, Diamond kaogopa kupigwa risasi au Diamond kaogopa kuamini kuanguka na ndege, kupata ajali ya ndege. Lakini unajua hayo mambo yote haitakiwi kuyaamini. Yeye angetakiwa tu aende akafanye show, japokuwa kuna hayo majanga, lakini hatujui labda ametumia kigezo hiki cha yeye kustopisha hiyo show yake. Hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. So tusubiri tu tarehe nyingine itakapotangazwa. Ataenda kufanya show na tutaangalia hiyo show itakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Lakini najua zaidi kwa watu wa Tanzania tunasubiri zile Wasafi Festival ambayo huwa anazunguka katika mikoa tofauti tofauti. Nikukumbushe tu katika interview zake alizofanya hivi karibuni Diamond Platnumz juzi, amini hivi karibuni imezilizozua gumzo kutokana na maneno yake yale yasema kuhusiana na Hamisa kwamba Hamisa ndo anamuelewa, kwamba ndo mama ambaye analea vizuri watoto wake na wanaelewana, japokuwa kuna zile kesi zilizotokea kule awali wakapelekana mahakamani na mambo mengine kama hayo, lakini imekuwa sio issue sana, anaelewa. Lakini yule mwingine wa ukoo Ni tofauti na huyu mwingine Zari anayetaka yeye ndo aende kule kuwaona watoto, hataki kuwaleta watoto, hataki kufanya kitu chochote na mambo mengine kama hayo. So Diamond amekuwa ni mtu ambaye kila akienda kwenye interview anapenda sana kumlenga Zari. Hatujui ni kwa sababu gani, hatujui ana maana gani kufanya hivyo, lakini watu wanasema au Zari anataka Diamond arudiane naye, na ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mpaka hivi ninavyoongea Diamond ameshatangaza tarehe ya harusi yake na Tanasha ambayo itafanyika tarehe 7 ya mwezi wa 7. Nasema star wamejipanga kwa sababu MC Pilipili naye harusi yake inakaribia, na MC Pilipili yeye anakuambia hana kabisa hata ile kadi, yeye atafanyia ufukweni, na maana kila mtu yuko huru kuingia na vitu vingine kama hivyo. Lakini Diamond amesema atafanyia Mlimani City tarehe 7 ya mwezi wa 7, harusi yake itafanyika hapo na atafunga ndoa na Tanasha. Wale ambao walikuwa wanasema mnamsubiri Tanasha akishuka airport, muende mkamuone kwamba ni kweli, muhakikishe kama kweli ana kibendi, kwamba ni mjamzito au ni vipi. Tarehe ndio yapo ya harusi imetajwa, lakini vile vile Tanasha huwa hafichagi akiwa kwenye ndege au akiwa kwenye tour za kujenga huku TZ, huwa lazima post kwenye Insta stories zake, so mtamuona tu atakavyopost, na nyinyi ndio muende mkamlaki au muende mkampokee airport ili kujua ni kweli kabeba mzigo wetu, ni kweli kabeba kiumbe chetu cha Dai au ama ni vipi. Lakini ndio hivyo, habari ndio hivyo leo tufikie hivi punde kwamba show ambayo alitarajia kufanya Diamond Platnumz nchini Ethiopia ameiahirisha kutokana na usalama wa nchi hiyo haupo vizuri kidogo, kutokana na matukio ambayo yamekuwa yakitokea tokea ambayo kidogo ameona kama ni hatarishi katika maisha yake Diamond Platnumz. So ameamua stopishe kwamba mpaka tarehe nyingine itakapotajwa ya tukio au kitu kama hiko kufanyika tena kwa muda mwingine, kama kwa muda mwingine ambao utakapopangwa. So nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hili? Na kuachia uhuru wa kudrop comment yako, lakini vile vile na like pia usisahau kushare na kusubscribe, lakini vile vile usisahau kukaa karibu na channel yako hii na YouTube channel yako hii ya Hot Chamber, kwa sababu kila muda huwa tunakuandalia mambo mazuri ili uweze kuhabarika kwa namna moja au nyingine. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.